Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na uhai wa kuweza kutuanisha hapa katika kipindi hiki. Pili, kwa dhati kabisa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, ikiwemo na nyie wasaidizi wake ambao amewaweka kuweza kumsaidia kwenye maeneo haya, katika hususan katika we mwenyewe katika wilaya hii ya Kisarawe, lakini na viongozi wengine ambao mnaendelea kushirikiana nao. Tuwashukuru kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, Mheshimiwa Juma Aweso, kwa kazi ambavyo anazidi kutusimamia kama watendaji ndani ya sekta, jinsi ambavyo tunapaswa kwenda na kazi kubwa kwa kweli tunaiona, na jinsi ambavyo anavyotuongoza jinsi gani ya kuweza kushirikiana na jamii. Mheshimiwa DC, mimi kwanza tuwashukuru, kuna mambo ya kujifunza kutoka kwenu. Kwanza tunaangalia jambo la kwanza ni teamwork na timu yako ya wilaya ya Kisarawe. Unajua jambo lolote hata kama kuna changamoto zipo, panapokuwa na ushirikiano kwa kweli mambo yanakwenda. Tumefika hapa, si tulizani kabisa kwamba tunakuja kukutana na DC, lakini tumefika hapa tumeona viongozi wote wako hapa. Tumekiona chama ambacho ndicho kimsingi kinasimamia utekelezaji wa ilani ambao wananchi wameweza kuipa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwenyekiti, tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa diwani, tukushukuru sana pamoja na mambo mengine ambayo mlionayo, lakini umetenga muda wako kuweza kuja hapa. Naona timu ya mkurugenzi yuko pale. Mkurugenzi kwa kweli unaona wote wako hapa na kamati ya usalama ya wilaya yote tunaiona iko hapa. Hii yote inaonyesha ni kwa jinsi gani unajaribu kujenga ule umoja ambao unaotakiwa, na tukienda kwa pamoja, mimi naamini licha ya changamoto zilizopo tunaweza tukasonga mbele. Katika hili ambalo kama ambavyo umeeleza, kuna mambo sisi kama watendaji ya kujifunza. Ni kwa jinsi gani kama Kisarawe umeamua kushuka kwa wananchi kwenda kuweza kuwasikiliza ili kuweza kutatua kero zao. Kwa kweli sisi kama watendaji tunajifunza, na katika hili ambalo mmelifanya, kwa kweli sisi na sisi tutajifunza zaidi tuweze kushuka kwa wananchi, kwa sababu mamlaka yote yako kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kuna mambo ambayo kwa kweli ambayo mnayafanya na sisi tunaweza tuweza kujifunza kuweza kuona. Tumefika hapa, sisi tulijua kwamba tunakuja tu kwenye swala la maji, lakini tumepata maelezo na tunaona jinsi gani mnavyojitolea kuwasikiliza wananchi wako pale. Kwa hiyo yote inaonyesha ni jinsi gani mlivyo na commitment na mipango mikubwa ambayo kama Kisarawe mnayo. Tumesikia hiyo kwamba sasa mnaenda kula kwamba bata msituni kuhakikisha kwamba mnaboresha utamaduni wa wanakisarawe kwa namna tofauti ambayo itaendelea kuboresha na maisha yao. Hayo ni jitihada zote ambazo mnazifanya kama Kisarawe. Tuseme tu na kwamba sisi kwa upande wa maji tuko tayari kuweza kuunga jitihada hizo ambazo mnazoendelea nazo kama Kisarawe. Kabla sijaenda kwenye changamoto ambayo kubwa ambayo imetufanya tulete, niseme tu kwamba kwanza tupongeze kwa ujumla mkoa wa Pwani ikiwemo na wilaya ya Kisarawe kwa ujumla. Leo asubuhi tumepita pale mkoani. Kila unapopita kwa mkoa wa Pwani unaona kuna mageuzi makubwa sana, hususan mabadiliko ya ujenzi wa viwanda. Ukienda kule Chalinze unaiona, ukienda kule unakuja huku Mlandizi, ukija Kibaha, ukija Kisarawe, ukienda Mkuranga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba karibu uchumi wa Dar es Salaam sasa unaanza kwenda kubebwa na mkoa wa Pwani ikiwemo na wilaya ya Kisarawe. Sisi ambao tunaotoa huduma ya maji, kuna vitu sasa vya kuanza kuangalia na kujipanga zaidi kuendana na mikakati ya hii mikoa, kwa sababu ni maeneo ambayo tunayohudumia, ili tuhakikishe kwamba tunatoa huduma ambayo itakayowezesha haya mabadiliko makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inayasimamia kwa kuita wawekezaji wengi kuweza kufika kwenye maeneo mbalimbali kusudi kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwenye hili ambalo lililotokea, tumekuja hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Tukushukuru sana kwa jitihada pale pale ulipotokea, sio kuanza kuweza kuzunguka kwamba nitamtafuta, pale pale ulipiga simu na pale pale waziri wetu akaagiza kwamba wataalamu watakuja, na sisi tumefika. Tangu siku ile ile muda wote ule tumekuwa tukiwasiliana na wewe, lakini ulitupa nafasi kama wataalamu tuweze kulifanyia kazi. Ungeweza ukasema kwamba tufike, lakini ulitupa nafasi tumelifanyia kazi. Na katika hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo tumeeleza pale kwenye taarifa yetu kwamba tumejipanga kutatua kero hii. Eneo la Kiluvya ambalo lilikuwa na changamoto kubwa, tutaanza hatua ya awali ya kuweza kuhakikisha tunawapa wananchi huduma ya maji, na tumeahidi kwamba katika kipindi cha siku hadi kufikia tarehe 10 ya mwezi wa 8 angalau hatua ya kwanza tutakuwa tumeshaifanyia kazi na wananchi waweze kuanza kupata huduma ya maji. Kwa hiyo hili itakuwa ni hatua ya awali, lakini tunatambua alivyoeleza Mheshimiwa Diwani kwamba Kiluvya sasa inabadilika Kwa kiasi kikubwa. Awamu ya pili sasa ni kutekeleza ule mradi mkubwa ambao utakaowawezesha wananchi wote kuweza kuvuta maji yao majumbani kulingana na ukubwa wa eneo la Kiluvya. Kwa hiyo hilo tumelichukua na tunalifanyia kazi kama tulivyoahidi. Usanifu huo tunaofanya ndani ya muda wa wiki 2 na baadaye kusudi tuende kwenye hatua ya utekelezaji, lakini wakati huo wananchi wakipata maji. Mheshimiwa DC, kwa eneo la Kiluvya kwa kweli swala la upatikanaji wa maji kwenye mitaa ambayo ameizungumza Mheshimiwa Diwani kumekuwa na changamoto na hali ambayo imepelekea wananchi kuwa wanapata huduma ya maji kwa bei kubwa sana, takriban shilingi 700 kwa ndoo moja ya lita 20. Kiasi hicho ni kikubwa sana, lakini tunapopeleka sasa hii huduma tunayoipeleka itaenda kuwasaidia wananchi kupata maji kwa bei nafuu, kwa bei isiyozidi shilingi 50 kwa ndoo watakaokuwa wananunua. Lakini kikubwa tunataka tuwafikishie wananchi wapate maji majumbani ili iweze kuwasaidia katika shughuli zao. Kwa hiyo hili tumelifanya, na mimi naomba kwenye hili kwa kweli Mheshimiwa DC na timu yako na chama ni kuendelea kutusimamia kuhakikisha kwamba linatekelezeka ndani ya muda ambao tumejaribu kuutoa hapa mbele yenu. Lakini pamoja na eneo la Kiluvya tunatambua jitihada za serikali ambazo imeendelea kuzifanya. Miaka ya nyuma ilivyokuwa ukizungumza Kisarawe, kwa kweli ulikuwa unajaribu kuzungumza changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa sana. Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana. Imejenga tenki kubwa sana la lita milioni 6 la kuweza kuhudumia eneo la Kisarawe. Lakini halihudumii tu Kisarawe, linahudumia na maeneo mengine ya jimbo la Ukonga na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana, na sasa hivi tunavyoendelea ni swala la kufanya usambazaji wa maji kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma ya maji. Kwa hiyo hili Mheshimiwa DC tumelichukua. Tunatambua kuna maeneo ya Visegese kule ambako kuna viwanda vikubwa vinajengwa na serikali ilishaanza kutekeleza ule mradi wa kupeleka maji kule. Zimebaki kama kilomita 3 hivi kwenda kilomita 4, ambao hilo nalo tumelichukua kuweza kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma ya maji kwenye maeneo yale kusudi sasa iweze kusaidia viwanda na uchumi wa Kisarawe na uchumi wa nchi uendelee kukua. Kwa hiyo hilo tumelichukua na naamini kabisa tunaenda kulifanyia kazi. Tunajua kuna changamoto kubwa sana kwenye kata zile ukiwa unaendelea kwenda kwenye eneo kubwa ambako ndio kuna eneo kubwa sana la vijiji vingi vya Kisarawe. Kwa kweli tunatambua serikali imefanya kazi kubwa sana na kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Jafo amepigania sana mradi mkubwa wa kuhakikisha kwamba zile kata 6 zinapata huduma ya maji. Hili serikali inalifanyia kazi kuweza kuhakikisha kwamba mradi ule unatekelezwa, angalau kutafuta fedha za kuanzia tuanze kutekeleza ule mradi. Kama ambavyo tumeomba, hili tunahitaji kuendelea kushirikiana na uongozi wa wilaya na mkoa, lakini na chama na wadau wote kuweza kuhakikisha tunapata fedha kuweza kutekeleza ule mradi mkubwa ambao utaleta mabadiliko makubwa sana katika eneo la upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo kuna jitihada ambazo serikali inaendelea kuzifanya, lakini tunatambua kwa upande wa vijijini nako kuna kazi kubwa imefanyika kwenye maeneo mengi ambayo yamefanyika kupitia wenzetu wa RUWASA ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye maeneo ya vijijini ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo jitihada zote hizo ambazo zinazoendelea ni chini ya usimamizi mzuri wa Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Aweso, lakini yote haya yanafanyika chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ndio anawezesha yote hayo kuweza kutokea. Kwa hiyo tumefika hapa katika hilo na tushukuru sana kwa jinsi mlivyotupokea, na tumepokea hayo maelekezo na tuko tayari kuweza kutekeleza kama ambavyo tumeahidi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji iliyo safi na salama. Na hili ndilo kubwa. Jamani, changamoto zipo, lakini kikubwa ni kwa namna gani tunavyoshirikiana kuzitatua. Lakini pili ni kwa jinsi gani kwa wakati tunavyoweza kuzishughulikia hizo changamoto zinapo pale zinajitokeza. Mheshimiwa DC, kwa staili yako hii unayokwenda nayo na ushirikiano na wanakisarawe wengine, mimi naamini kwamba tutaibadilisha Kisarawe kwa kiasi kikubwa. Sisi kama